Nauliza mara ya mwisho. Nani alilamba sukari? Amasha. Junior. Nani aliiba sukari? Eh? Yaani mimi naacha nikuwa nimeweka sukari vizuri kwa kabati.
Ai, mimi sikupata sukari kwa kabati.
Alafu naifungia vizuri. Mtu anakuja anatoa sukari, analamba sukari, alafu mko na madharau sana. Mtu anaacha kuwa amemwaga mwaga hapo juu.
Ai, na si mimi nilimwaga nikapanguza.
Mimi naamka asubuhi naenda jikoni napata sukari imemwagika mwagika hapo juu. Kati ya nyinyi wawili nani alilamba sukari? Eh? Haya. Sawa. Kila mtu aniambie Kenya amefanya. Kila kitu yenye umefanya tangu uamke asubuhi. Junior, umefanya nini tangu uamke?
Mimi niliamka nikakuta hakuna mtu, watu wamelala. Mimi nikaketi hapa nikawatch TV. Nikimaliza hapo nikaenda kufagia huko nje.
Amasha, umefanya nini tangu uamke asubuhi?
Mi niliamka asubuhi nikafanya homework pekee.
So, mnataka kusema hakuna mtu mwenye alienda akaramba sukari ilienda ikajitoka kwa kabati ikajiramba, si ndio? Mwenye ataniambia ni yeye alilamba sukari. Mwenye unajua mtoto mzuri anasemaga ukweli. Mwenye ataniambia ni yeye alilamba sukari, nitampea 50 bob na sitamchapa.
Hii 50 bob nitakuwa nimeomoka. Nitabuy Ringos, biscuits, we mandazi, maziwa. Anko uko sure?
Ai, nitakupea 50 bob na sitakuchapa. Nani alilamba sukari?
Mimi niliamka asubuhi.
Mi ndo niliamka kwanza asubuhi. Mimi nilienda kwa cupboard, nikachukua sukari nikalamba, lakini anko mi nilikuwa nimemwaga na nikapanguza.
Ndio kwa maana mimi nilipata pale chini, sikupata kwa kabati.
Okay.
So, nyinyi wawili kila mtu alilamba sukari, si ndio? Eh? Kujeni hapa.
Wewe mtoto huna adabu. Mbona unakuja kunichezea chezea penye niko? Hmm? Hauna adabu, uko na akili kweli?
Pole.
Pole vitu gani? Unafaa uende uchezee penye watoto wenzako wako.
Pole.
Hmm?
Pole.
Utumie akili, unafikiri miaka yangu ni kidogo kama ya watoto wenzako? Miaka yangu ni mzito, toka uende ucheze huko.
A few moments later.
Junior.
Daddy, kuna mtu pale amekutusi wewe ni mjinga.
Nani?
Mtu pale amekutusi wewe ni mjinga.
Akanitusi mimi?
Wewe.
Akasema mimi ni mjinga?
Amesema wewe ni mjinga.
Junior, hebu toa hii utoto yako na huko. Mtu anaweza kuja aje niambie mimi ni mjinga na nijui? Toka hapa.
Ni ukweli, amesema wewe ni mjinga.
Uko sure? Uko sure na kenye unasema?
Eh.
Amesema aje?
Amesema wewe ni mjinga na usimfanyia kitu.
Yaani mtu anakaa tu hivi ananitusi na akili yake zote.
Eh.
Twende nionyeshe nani. Hata mkono. Twende.
Okay.
Twende. Junior, tena nani? Ni huyu.
Ni huyu.
Habari yako?
Nzuri, nzuri.
Junior, simama hapa. Kwa nini unasema mimi ni mjinga? Nakuuliza kwa nini unasema mimi ni mjinga?
Mimi sijakutusi, sijakutusi.
Junior, kuja hapa. Ati amesema aje?
Amesema wewe ni mjinga na huwezi mfanyia kitu.
Si niliwa uliniuma. Si uliniuma.
Sikiza hapa. Mimi nakuongelesha. Ati mimi ni mjinga?
Pole boss, mimi sijakutusi boss.
Nakujua mimi?
Hapana.
Hebu nisikize vizuri. Mimi si wa rika yako, unasikia?
Sawa.
Na mimi huwezi nipata pale unakuja kusema sina akili, unasikia?
Sawa sawa boss, nisamee.
Nikiwahi sikia kile nitakufanyia, hutaamini na utoke hapa. Stupid. Toka hapa.
Nonsense. Mtu anatusi aje babako? Next time mtu akinitusi kuja uniambie. Nonsense. Na ukicheza na watu wa rika yako huko ukuje kuniambia mnatusiana hapa, ukuje niambie. Naenda kuchapia pamoja na yeye. Unasikia?
Sasa dadi, kuna mgeni anakuja leo. Sawa? Na huyo mgeni akikuja ni yeye atakuwa dadi. Nataka uanze kumuita dadi. Sawa?
Ai, lakini si niko na baba yangu.
Tusibishane. Na please Junior, si nimekufunza tabia nzuri? Usiniaibishe. You need to behave. Sawa sawa? Nakazinyia nani? Hey, takugonga hapo upasuke hiyo kichwa yako. Huyo baba yako mwenye unashinda ukiimba hapo unamwonanga hapa? Shh, hata huyo amefika. Sawa, muite dadi. Sawa. Changamka, changamka. Karibu. Oh, welcome. Karibu sana.
We, si hizo stairs ni mingi wewe.
Nakwambia.
Oh, Mr.
Karibu kiti.
Junior. Hi. Uko poa?
Hi.
Uko fine.
Mtoto wako hapa lazima tucheze chini. Sawa sawa, have a seat.
Huyu ndio ulikuwa unasema nimuite daddy.
Si hata ungoje mgeni akae chini, Junior.
Huyu ndio ulikuwa unasema nimuite daddy.
Oh, it's like mlikuwa mnaniongelea ama?
Yeah, we were in the middle of a conversation. Nilikuwa namprepare. Unajua ni vizuri kuprepare mtoto ati utamletea baba mwingine.
Oh,
So I was telling him that kutakuwa na daddy mgeni kwa nyumba.
oh, Junior.
Yaani huyu ndio ulikuwa unasema nimuite daddy.
Junior ni yeye.
Na niko na baba yangu.
Junior, Junior, Junior. Hebu behave ama tukosane na wewe. So how was your trip?
Oh, safari imekuwa fine. Ni jam jam tu kiasi, alafu unajua story na mabiashara biashara tu.
Oh yeah, naelewa.
Eh,
So,
Uko na bibi?
sina bibi sahi.
Na uko na mtoto?
Bado.
Tumesema uko na miaka ngapi?
Junior, hizo ni maswali gani unauliza sasa?
We gojea.
Oh, niko na 21.
21 na mamangu ako na 30. Hata huwezi sikia aibu. Mam, hata hujui kuchagua. Si ungeniambia tu nikuchagulie.
Wewe nyamaza sasa. Umevuka mipaka Junior, nitakuchapa. Haya unaniongelesha aje?
Okay.
Unaniongelesha aje?
Sasa kukwambia ukweli ndio inafanya ukasirike.
Ukweli gani? Wewe, wewe. Mwana.
Na wewe, uone hatukutaki hapa.
Junior, Junior, hii mambo ni ya watu wakubwa.
So, enda.
Sawa.
Enda.
So tupee time mimi na mama yako. Sawa? Alafu kila kitu itakuwa poa.
Oh!
Okay.
Babangu ndo analipanga rent. Kama mnataka kuongea, enda mkaongelea huko nje.
Yaani Junior umeamua mimi sitaoleka. Wewe na baba yako mumepanga mimi sasa sitaoleka, si ndio? Tutaangaliana na wewe. Tutaangaliana na wewe.
Wacha mimi niishie.
Bye, mkusindikishe. Truth. Bye bye.
Junior, what was the meaning of that?
Kwani huyu ni mtoto na wewe ni mkubwa kumliko?
I want us to have a child together.
Mkiwa na nani?
Mimi na wewe.
Over my dead body. Let me tell you. Hata kwa madawa nakwambia siwezi.
Kunipea mbegu tu ndio unakataa? Mbegu ya kwanza ulinipea tukapanda, saa hii ya pili ndio inakulemea.
Shame on you. Hiyo ndio tunafikiria kwa akili yako.
Kaa hapa, nataka mbegu saa hii. Lazima nipate mtoto msichana.